Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba ametoa onyo kwa wauzaji wa dawa za kilimo wanaouza dawa zisizo na ubora kwa wakulima kuacha tabia hiyo mara moja.
Waziri Tizeba ametoa onyo hilo baada ya kutembelea baadhi ya mashamba ya pamba yaliyopo wilayani Igunga mkoani Tabora. Mwandishi wetu Grace Kingalame ameandaa ripoti hii kwa undani zaidi.
Yule anayejaribu kutaka kuuzia tena wananchi dawa mbovu kwa udanganyifu anajitayarisha kwenda jela.
Pamba almaarufu dhahabu nyeupe ni miongoni mwa mazao yanayoliingizia taifa mapato na mkulima mmoja mmoja, mkoa wa Tabora ukiwa ni miongoni mwa mikoa inayolima kwa kiasi kikubwa zao hilo, hasa wilayani Igunga linakolimwa kwa 94%. Changamoto kubwa ikiwa ni kwa wakulima kulima pamba huku wakichanganya na mazao mengine, hali inayosababisha kupunguza uzalishaji wa zao hilo. Waziri Dr. Charles Tizeba mwenye dhamana ya kilimo, mifugo na uvuvi akatoa onyo kwa wadanganyifu wa kuuza dawa kwa wakulima.
Kuna dawa humu kishapu humu iko imewekwa ya mwaka jana, sio ya lini, iliyokuwa mbovu, watu wanataka kubandika lebo mpya. Mimi niseme tu kwamba hicho wasifanye, kwa sababu mpaka nafikia kusema hapa hivi, ina maana taarifa za kweli kabisa tunazo. Yule anayejaribu kutaka kuuzia tena wananchi dawa mbovu kwa udanganyifu anajitayarisha kwenda jela.
Lakini akawataka wakulima kulima kwa tija.
Tatizo letu la msingi ni uzalishaji wa kilo ngapi ndani ya heka moja. Wewe ndani ya heka moja unalima unapata kilo 250, si ndio? Halafu unataka ukapate shilingi milioni 1 kwa kilo zako 250. Inawezekana kweli? Haiwezekani. Lakini kwenye heka yako moja ukilima ukapata kilo 1300, si utapata hiyo milioni 1?
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri akawasihi wakulima kufuata maelekezo ya wataalamu wa kilimo, huku mkuu wa wilaya ya Igunga John Mwaipopo akisisitiza zoezi la kuhamasisha wananchi kulima pamba bila kuchanganya na mazao mengine ni endelevu.
Wananchi wote ambao hawataondoa maotea kule ndani yanabaki na wale wadudu, na wale wadudu kwa vile wamekuwa huko wanajenga usugu. Ndio maana sisi mkiona wenzetu wanang'ang'ana hapa kwamba sisi tunaotesha maotea, muwagombeze, muambie kwamba hii mnatuletea matatizo, kwa sababu itaambukiza mpaka kwenye mashamba yenu huku.
Chomeni,
Kampeni tumeanza kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa, lakini na bodi ya pamba. Tumepita vijiji vingi, hatukuweza kumaliza vyote, vibaki vijiji vichache kama viwili vitatu, lakini ni kampeni ambayo tumeipiga wilaya nzima, especially kwenye maeneo ambayo inalimwa pamba.
Nao baadhi ya wakulima wakalia na bei za mbolea, huku wengine wakielezea tija ya kulima kisasa bila kuchanganya pamba na mazao mengine.
Wananchi walikuwa nalia sana kilio cha nini? Cha mbegu. Lile mkuu wa mkoa Mheshimiwa Aggrey Mwanri, nakushukuru sana kwa hiyo juhudi.
Gharama za uendeshaji wa kilimo ulikuwa juu sana. Kwa hiyo ndio maana madawa, hasa madawa ya mnayotuletea sasa hivi, tunaumia mzee, tunaopiga sole.
Kutochanganya pamba na mazao mengine, cha kwanza pamba huwa inastawi vizuri.
Grace Kingalame, TBC, Igunga, Tabora.